Kutana na Tabibu Mokiwa kutoka Kucha Traditional Clinic tunaotibu magonjwa kwa kutumia dawa zinazotokana na mimea asili. Tunakuletea dawa iitwayo Mviru. Ni dawa ya mmea asili ambayo inasaidia matibabu ya matatizo ya uzazi kwa wanawake, tatizo la bawasili ya ndani na nje, pamoja na matatizo ya miguu kuwaka moto, kuvimba na kufa ganzi. Pia tunakuletea dawa iitwayo Mkambi. Hii ni dawa inayosaidia kutibu matatizo ya nguvu kwa kina baba, tatizo la tezi dume na tatizo la kisukari. Huduma hii tunatuma mikoa yote na nchi jirani kwa uaminifu mkubwa. Tabibu Mokiwa anapatikana Kucha Traditional Clinic iliyopo Mwananyamala karibu na sheli ya Oryx. Uliza ofisi ya CCM kwa Kopa, utaona ofisi imeandikwa Kucha Traditional Clinic. Piga simu sasa kwa namba 0782933223 na 0712512023. Dawa hizi zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Afya yako ni jukumu letu, nyote mnakaribishwa.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walillahi alhamdu. Mtazamaji, kwa mara nyingine tena nikualike kwenye Ulimwengu wa Kiislamu, ni hapa hapa Channel 10, kilicho bora kabisa. Ulimwengu wa Kiislamu katika siku kama ya leo na wakati huu ukuletea kipindi maridhawa hiki ambacho kimesheheni maudhui zinazoelimisha umma, kujenga kiroho, lakini matarajio ni kuiandaa jamii ambayo inakwenda kuwa jamii bora kwa wanajamii wenzake, lakini pia ukikisikiliza vema na kukifuatilia, aidha kuishi kwa mafundisho yanayopatikana kwenye kipindi hiki, wewe unaandaa maisha yako bora kabisa ya kwenda kukutana na Mola wako kesho, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sio shekhe, lakini mimi ni mhudumu wa mashehe. Kazi yangu kubwa hapa ni wewe kuona na kuandalia kile ambacho roho na nafsi vinakwenda kufaidika kwavyo. Wajibu wangu ni kuandaa mashehe, na kama kawaida hiyo basi hapa leo nimekuandalia Shekhe Isa Ibn Mtioli. Shekhe Isa Mtioli huyu ni imam katika Masjidul Asfiya. Hii masjidi iko maeneo ya Mtwara mjini, katika manispaa ya Mtwara pale pale mkoani Mtwara. Hii ni kusini mashariki ya nchi yetu ya Tanzania. Mtwara ni katika maeneo ambayo mashallah imebarikiwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Ukifika Mtwara, wale wasemao ukifika Mtwara hauondoki, hakika hauondoki. Watu wa Mtwara ni watu wema, wakarimu, wanapenda wenzao. Inshallah fanya hamu siku ufike Mtwara uende ukasadikishe maneno yangu haya. Sheikh Isa leo anazungumzia faida za uchamungu. Kama ambavyo tunavyofahamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka, ametulazimisha, amesema kuweni wachamungu, na kwa hakika faida za uchamungu zimesemwa sana, lakini leo Sheikh Isa anataka tukumbushe. Sheikh Isa, pole na safari ndefu.
Asante, asante sana.
Mtwara mpaka Dar es Salaam, masafa marefu, na sisi tunafaharisha kuona kwamba tumekualika na wewe umekuja, na hii tunaulizwa sana, kwani mashehe ni wa Dar es Salaam tu?
Ni kweli. Naam. Naam.
Hapana. Juzi tumefanya kipindi na shekhe kutoka Geita, leo tunafanya kipindi kutoka na shekhe kutoka Mtwara.
Masha Allah.
Basi hata wewe uliyeko Morogoro, uliyeko Singida na mikoa yote katika nchi yetu ya Tanzania, wewe tuambie tu jamani, na mimi nataka nije nitoe sadaka hapo. Inshallah tutatengeneza mazingira ya safari yako mpaka ufike hapa, ili Waislamu na jamii inufaike na mawaidha yako. Sheikh, karibu sana.
Naam.
Karibu tafadhali.
Mimi nashukuru sana Sheikh Mkalinga.
Karibu tafadhali.
Lakini kabla sijaendelea, niseme umependeza sana, afu nakuona umekuwa kijana sana.
Aha. Aha. Ala.
Leo umetoka kijana sana.
Wewe anakuambia mimi mzee nani bwana wewe? Mimi bado kijana Sheikh.
Basi habari yake ndefu.
Lakini niombe radhi. Jamani, mimi nimeghafirika. Leo nimetoka nimesahau kofia na kanzu. Ndio nimetoka hivi. Ndio nimetoka hivi. Kumbe napendeza nikivaa hivi.
Unapendeza wewe kijana bwana kweli.
Walillahi alhamd.
Asante sana.
Kumbe bado naweza nikaongeza vyuma.
Sana. Tena ishara inaonekana bwana. Ishara ya macho.
Basi inshallah. Karibu bana. Umenifurahisha leo.
Asante.
Karibu bana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin. Amma ba'd. Baada ya kutanguliza kumhimidi Rabbul Izzati wal Jalal na kumtakia ziada ya rahma na amani mtukufu wa daraja Kiongozi wetu, mtume wetu, amiri jeshi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kama tulivyomsikia shekhe wangu hapo kwamba nilipata mwaliko hapa na mimi niweze kutoa mchango wangu katika namna ya kuweza kuzungumza na ndugu watazamaji kwa faida yetu ya leo na kesho baada ya kifo chetu. Ndugu mtazamaji, leo mimi nitazungumzia faida za uchamungu, japo ni kwa uchache sana, kwa sababu faida za uchamungu ziko nyingi na muda hauwezi ukatosha kuenea maneno yote yanayohusiana na swala la uchamungu. Lakini nianze kwa kusema kwamba kama ulimi namna jinsi ulivyo, inawezekana nachokusudia ikawa ni tofauti na utakavyoelewa, lakini yote yote ni kwamba tunachokusudia ni kheri, na kuzungumza kuna kazi sana. Mshairi mmoja anasema waq'ul kalami ala alfuadi thaqilu, kuweka maneno katika mioyo ya watu ni jambo zito. Min kulli man minhu lisanu tawilu, kwa kila mtu, kutokana na kila mtu ambaye ulimi unakuwa na mambo mengi. Sasa anatukumbusha kwamba fakir biqaulika, tafakari kwa kauli yako utakayokuwa unaizungumza. La takun mutaajilan, usiwe ni mtu mwenye haraka sana. Innal hamaqata, hakika ya ule upumbavu, thaubuha at-ta'jil, nguo yake ni kuwa na haraka haraka. Lakini mshairi huyu akaendelea akasema, qad sulla min ghimdin wasara yajulu, inatokea hakika huja ikawa kume, anasema wala rubbama swara lisanu kakhanjarin, huenda ikawa ulimi ukasiri kuwa kama vile sime yenye ncha kali. Qad sulla min ghimdin wasara yajulu, hakika imechomolewa kutoka katika ala yake na ikawa inazinguka. Yudmil quluba biqaulihi wa fi'lihi, ikawa inatoa damu kwenye nyoyo kwa usemi wake mtu au vitendo vyake au kauli yake. Ya'mil uyuna, ikawa inatia upofu macho. Wa qasduhu at-takhilu, na lengo lake ni kutia wanja. Yani umechukua sime alafu unapitisha katika macho ya watu ukiwa unakusudia kwamba unatia wanja wapendeze, kumbe ile sime inawachoma, inawaumiza, na badala yake unaweka upofu kwenye macho yao. Kwa hiyo kuzungumza ni kazi kubwa, ndugu zangu watukufu wa Islam. Mimi nimekusudia kuzungumzia habari ya uchamungu kwa sababu uchamungu ni kitu kikubwa na ndio njia pekee ya mafanikio ya kila mwanadamu. Anasema msemaji mmoja, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, pindi mtu ikiwa hajavaa vazi la uchamungu, taqallaba uriyanan walau kana kasia, anageuka kuwa yuko uchi hata kama amevaa nguo zinazoonekanwa kwa macho ya kawaida. Anasema wa khairu khiswali almar'i ta'atu rabbih, uzuri na kheri ya jambo la mtu ni kule kumtii Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hakuna kheri kwa mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa akimuasi. Kwa hiyo nakumbusha nafsi yangu, lakini pamoja na kuzikumbusha nafsi zenu katika jambo kubwa la uchamungu. Faida ya uchamungu, faida hizi zimegawika katika sehemu kuu mbili. Kuna sehemu hizi mbili. Kwanza, kuna faida ambazo anazozipata mwenye uchamungu hapa duniani, hapa ambapo duniani anapoishi anapata faida, lakini pia kuna faida atakazozipata baada ya kifo chake. Faida ya kwanza ambayo ataipata mcha Mungu, taisirul umuri, ni kule kuwepesishiwa mambo, kwa sababu wakati mwingine kuna mambo yanaenda vibaya, mambo hayajatulia, mambo yanaenda sivyo ndivyo. Kwa hiyo kwa ule uchamungu ambao mtu atakuwa nao, atavaa vazi la uchamungu, jambo hili litamsaidia kuwa yale mazito, zile password ambazo zimefungwa, ima zimefungwa na mahasidi, aidha zimefungwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana Allah akikupenda huwa anakupaga mitihani. Basi kwa namna yoyote ukiwa na uchamungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atafungua password hizo na kukufanya kwamba uwe ni binadamu unayepata furaha na unaweza kutekeleza mambo yako katika dunia hii. Ndugu zangu watukufu wa Islam, haya ninayozungumza yanatokamana na ushahidi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake aliposema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yule atakaye mcha Mungu, yule atakaye kuwa anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atamfanyia wepesi katika jambo lake, mambo yake yatakuwa mepesi kabisa. Na kabla hatujafika mbali, ni vyema tukumbushane kuhusiana na maana ya uchamungu. Uchamungu kwa ufupi kabisa, wataalam wameeleza mengi katika kufafanua namna gani uweze kuelewa nini maana ya uchamungu ili uweze kuishi nayo. Maana ya uchamungu moja tu ni kwamba kutekeleza yote aliyoyaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yote ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yako mambo mengi sana ambayo yanaeleza katika maana ya uchamungu, lakini mimi tutosheke tuishi na maana moja. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu kitukufu, faida ya kwanza ni kuwepesishiwa mambo katika dunia ambayo leo unayaona kwa namna moja ama nyingine yamekuwa ni magumu kabisa, hayafunguki, mipango haiendi vizuri. Fahamu mpenzi mtazamaji, wewe suluhisho lako ni kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu na ukawa mcha Mungu. Faida ya pili katika faida nne ambazo nimekusudia kuzungumzia anazozipata mcha Mungu hapa kwanza duniani kabla hajaondoka. Faida ya pili ni arrizqul wasi'u, ni kuwa na riziki pana, yani mambo kuwa ni mazuri, mambo kukunjuka na changamoto zile zikawa sasa si changamoto tena, ikawa ni faraja kubwa sana, ukafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anatuambia kuhusiana na mtu ambaye ana uchamungu, anasema man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemuucha Allah atamjalia kumtoa kwenye matatizo, kumtanzua katika zile shida alizokawa nazo. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku kwa mazingira ambayo hakutarajia. Kumruzuku ni aina zote za riziki, kwa sababu riziki, tunapozungumzia riziki, kuna riziki ya umri. Mungu kukupa baraka katika umri wako, ukafanya mambo mazuri, ukafanya mambo ya kheri. Lakini kuna riziki maokoto. Maokoto nayo ni katika riziki. Maokoto nayo ni riziki. Lakini kuna riziki ambayo inazingatiwa pia kuwa na afya njema. Ukawa na afya njema, ukaishi vyema na ukafanya mambo yako kwa uzuri kabisa, kwa viwango vya juu, kwa sababu una afya iliyokuwa mzuri. Kwa hiyo Allah atakupa riziki hiyo katika mazingira ambayo hukutarajia kabisa. Hiyo ni faida ya pili ya uchamungu. Lakini faida ya tatu ya uchamungu hapa hapa duniani, hayo kwanza mwanza mnamalizana na Allah hapa kwanza duniani, na baada ya hapo kuna yanayofuata. Katika faida nne nilizozichagua, faida ya tatu, alilmu walbasira, ni ujuzi. Ujuzi, kuwa na ujuzi, kuwa na maono ya mbali. Kuna vitu wenzako hawavioni wala hawavijui, lakini kwa sababu wewe una uchamungu, basi unaweza ukawa na mtizamo wa mbali, na unaweza ukawa ni mtu ambaye unayajua mambo makubwa, mambo mazito, na hata viumbe vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vikakukimbilia katika majambo mbalimbali, kwa kuona kwamba wewe watu wakikupa mambo yao, basi unaweza ukawatatulia, unaweza ukastiri shida zao, ukastiri aibu zao. Msemaji mmoja anasema katika maelezo ya watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia katika ulimwengu, anasema mioyo ya watu, kuna baadhi ya watu mioyo yao yamekuwa ni makaburi, makaburi ya kuficha siri za watu. Yani Mungu amewajalia, kuna watu Mungu amewapa mambo mazito, kwa hiyo mioyo yao imekuwa ni makaburi, kwa maana kwamba watu wana mambo mbalimbali, lakini wanakuja kukupa majambo yao, wewe ukastiri aibu zao, ukajua namna ya kutatua shida zao. Hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa maono ya hali ya juu.
Na ili kuweza kuwa katika sifa hiyo, lazima mtu huyo atakuwa ana uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, in tattaqullaha, ikiwa mtamuogopa Allah, yaj'al lakum furqana, Allah atakujalieni kuweza kupambanua haki na batili, kulijua jema na kulijua baya, na ukachagua maisha ya kuishi. Haya mtu ambaye hana uchamungu katika hii dunia tunayoishi hawezi akayafikia. Kwa hiyo faida ya tatu ni hiyo ambayo kwamba mtu mwenye uchamungu anaipata akiwa yuko duniani. Faida ya nne katika faida nne nilizochagua kuzungumzia anazozipata mtu kwa sababu ya uchamungu aliyokuwa nao ni alhifdhu, ni kupata hifadhi min kaidil aada, kutokana na vitimbi vya maadui. Kwa sababu sisi ni binadamu. Ukiwa na neema, Mungu akikupa neema, basi lazima utakuwa na maadui. Kama utapata neema ya pesa, lazima utapata maadui. Kama utakuwa na neema ya elimu, basi lazima utakuwa na maadui. Kama utakuwa na neema ya kupendwa, watu wanakupenda, basi vile vile utakuwa na maadui. Sasa hawa maadui utasalimika nao vipi? Hawa maadui utasalimika nao ikiwa wewe umeshikamana na uchamungu, ukiwa umemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah atakuhifadhi kutokamana na vitimbi vya maadui. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anazungumzia kuhusiana na mtu ambaye ana uchamungu. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ikiwa mtakuwa na subira, mtavumilia mitihani, changamoto, shida, dhiki, masemango, udhalilishaji, mukawa mmevumilia, lakini mukachanganya na uchamungu vile vile, mukawa na takwa Allah, mukamwogopa Mwenyezi Mungu. Allah anasema la yadhurrukum kaiduhum shay'a, havitokudhuruni vitimbi vyao na kitu chochote. Kwa kuwa na subira na uchamungu, vitimbi vya maadui havitofanikiwa kabisa, havitotoboa kuweza kukufika wewe ambaye umevaa vazi la uchamungu. Na kuwa na uchamungu ni siri kubwa ambayo inayokuwa baina yako na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akieleza kwamba attaqwa hahuna, uchamungu uko hapa moyoni. Wa yushiru ila sadrihi thalatha marati, Bwana Mtume anaashiria katika moyo wake, anaashiria mara tatu akisema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, uchamungu uko hapa. Si kwa sababu ya mavazi, si kwa sababu ya ufasaha wa kuzungumza, si kwa sababu ya pesa, si kwa sababu ya kutajika katika ulimwengu. Uchamungu uko katika moyo wa mtu. Kwa hiyo siri yake anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunavyosema kwamba dunia ina mambo mengi sana. Usipokuwa na uchamungu utapata matatizo sana. Nikupeni mfano mmoja wa mtu mmoja ambaye yeye kwa sababu ya kukosa uchamungu aliingia kwenye matatizo. Alafu ni tukitoka hapo ili tuweze kumaliza faida ya uchamungu baada ya kifo chako. Kuna kitu kimoja kinaitwa sihirul kalami. Sihirul kalami ni uchawi wa maneno. Yaani uchawi uko aina tofauti tofauti. Sasa wataalamu wametuelezea kwamba katika miongoni mwa aina za uchawi kuna uchawi unaitwa sihirul kalami, uchawi wa maneno. Kuna watu wawili walipendana mashallah katika ndoa yao, lakini wale wenye roho mbaya, wale wenye kisokoro kwinyo ambao hawapendi maendeleo ya wenzao, mwanamke mmoja katika wanawake akaenda kwa yule mwanamke wa yule bwana akamwambia, mume wako anataka kuoa, na kama anataka kuoa wewe hauna lako, mambo yako sasa yataanza kuharibika. Kama tunavyofahamu, mwanamke unapomwelezea swala la kumolea mke mwingine, Shughuli yake kila mmoja anafahamu kwenye maisha anayoishi. Yule akamwambia, lakini usipate tabu, mimi naweza kulimaliza hilo jambo. Ah, utalimalizaje? Mimi niko tayari. Akamwambia, sasa wewe usipate shida. Akishafika mume wako, subiria muda ambao atataka kulala, alafu akishalala nenda kakate nywele za ndevu zake, alafu kishakata zile nywele za ndevu zake uniletee mimi, alafu kuna jambo nitafanya, kila kitu kitaenda sawa na yeye hataweza kuoa. Yule mwanamke alipotoka pale akaenda kwa yule bwana, akamwambia, nataka nikupe habari, lakini unaweza kugandisha misemo ya watu wa mtaani, una moyo ehe, friji linagandisha, ehe, naficha siri.
Kwamba friji linagandisha, moyo unaficha siri.
Akamwambia hamna shida, mimi mtoto wa kiume, kwa nini nitashinda? Akamwambia sawa, kuna nini kinaendelea? Akasema bwana, wewe mke wako ni mshirikina sana. Ah, mshirikina?
Sasa maana yake aliyemtafuta mke ni yule mganga, kwa lugha nyepesi.
Ehe, unaona bwana Kamtafuta mume kwa sababu bwana yule ni mshirikina, lakini pia lengo lake anataka kuue.
Mganga ndo akamtafuta mume.
Kweli? Asema ndio kweli. Si kweli, mke wangu mimi niko naye miaka mingi sana, tunapendana mapenzi moto moto, hawezi kufanya vitu kama hivi. Asema wewe hujui, mimi najua. Sasa kama mimi muongo, wewe ukishaenda nyumbani jifanye kama unalala hivi, yaani fanya kama unalala, unafumba macho hivi, alafu uone nini kitatokea. Anataka akuue ili aweze kuendelea na maisha yake na waume wengine. Jambo hili likawa limemshughulisha yule bwana. Alivyorudi kweli akasema ngoja, lakini kapokelewa vizuri. Alipofika akajifanya kama anataka kulala. Sasa kwa sababu mwanamke alipata elimu na yule mchonganishi, yule mganga kwamba mumeo anataka kuoa, ili asioe, kata nywele katika ndevu zake basi uniletee.
Mganga
Akaona sasa mume wake ameshalala, akachukua silaha ya mchakari akaenda kwa lengo aende akakate. Yule bwana akaona aha, yale aliyosema yule mama ni kweli, huyu mwanamke anataka kuniua, yule mganga.
alosema yule mganga.
Kwa hiyo alichokifanya yeye kaamka haraka pale, alichokifanya na yeye akachukua silaha akamwahi kumuua yule mke wake. Taarifa zimefika kwenye familia ya yule mwanamke. Wale waliopata ile taarifa wamekuja, na walichokifanya wao cha kwanza ni kuhakikisha kwanza wanapoteza uhai wa huyu mwanaume, kwa sababu walimuozesha kae nao kwa wema, kwa upendo. Kwa nini kafanya mauaji? Wao hawakutaka habari kwenda si wapi kwenda wapi, wakamuua. Ikawa mwanamke amekufa, mwanaume amekufa, lakini kwa uchonganishi aliofanya huyu mganga. Na hii ndio inaitwa sihirul kalami, uchawi wa maneno. Yana hatari sana, yanaweza yakafitina, inaweza ikaharibu. Ndio maana Allah akatumia maneno makali ndani ya Qur'ani akasema walfitnatu ashaddu min alqatli. Katika aya nyingine asema walfitnatu akbaru min alqatl, yani ubaya wa fitna ni mkubwa kuliko hata kuua mtu. Na baadhi ya wafasiri wasema yani afadhali kumuua mtu pale sehemu takatifu Maka pale akachinjwa mtu, kuna unafuu kuliko dhambi ya fitina ambayo mtu utamfanyia fitina mtu ikawa ni sababu ya kuangamiza watu wengine, kwa sababu fitina inaenea kwa maeneo mengi sana. Unaweza kuachanisha wapenzi, unaweza kusababisha taifa na taifa wagombane, unaweza kusababisha mambo mengi watu. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya fitina utakayotumia, sihirul kalami. Haya yote yanapatikana kwa sababu ya kukosa uchamungu. Sehemu ya pili na sehemu ya mwisho, kwa ufupi kabisa, faida anayoipata mtu kwa sababu ya uchamungu aliyokuwa nao baada ya kifo chake. Nitaje faida tatu tu, faida ziko nyingi lakini kwa kuchunga muda. Faida ya kwanza, almaghfiratu wa takthiru alajri. Faida ya kwanza ni kusamehewa. Kusamehewa madhambi ambayo mtu uliyafanya, ulimkosea Mwenyezi Mungu, lakini pia ukifanya jambo la kheri Mungu akakuongezea malipo makubwa sana. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya ule ucha Mungu ambao ulikuwa nao. Faida ya pili, annajatu minan nari, ni kuokolewa kutokamana na adhabu ya moto, walfauzu bil janna, na kufuzu kwa kuingia peponi. Thumma nunajji alladhina taqaw, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kisha tutawaokoa wale ambao wamemuucha Allah. Na hakuna kitu chenye thamani katika maisha yako kama kuokolewa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, adhabu ya moto. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mafanikio, utafuzu kwa kuwa na uchamungu kwa kuingia peponi. Lakini faida ya tatu ambayo leo iwe ndiyo faida yangu, ni faida ambayo nimechagua kueleza faida tatu baada ya umauti wako, mpenzi mtazamaji.
Ni kuwa na daraja la juu, kuwa ni mtukufu. Kwa nini? Kwa sababu ya ule uchamungu ambao utakaokuwa umekuwa nao. Yaani ukiwa mcha Mungu Allah anakunyanyua daraja la juu, kama anavyosema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika yule mtukufu wenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ana daraja la juu ni yule ambaye mcha Mungu. Ndugu mpenzi mtazamaji, napenda kumaliza mazungumzo yangu kwa kukusikilizisha baadhi ya ayati al-Qur'aniyya, baadhi ya aya za Qur'ani, kwa sababu kusikiliza Qur'ani unapata baraka, unapata kheri, unapata faida iliyokuwa kubwa sana.
Sawa. Sasa kabla ya hiyo baraka ya kusikiliza ayati min al-Qur'an, tupate mapumziko kwa sababu muda wa kupumzika umefika. Tuache nafasi ili matangazo na yenyewe yachukue nafasi yake. Mtazamaji, tunaangalia faida za uchamungu na hapa tunaye Sheikh Isa Mtiuli akitokea Mtwara. Hebu tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakuja kuendelea sehemu ya mwisho ya kipindi chetu hii leo.
Kutana na Tabibu Mokiwa kutoka Kucha Traditional Clinic tunaotibu magonjwa kwa kutumia dawa zinazotokana na mimea asili. Tunakuletea dawa iitwayo Mviru. Ni dawa ya mmea asili ambayo inasaidia matibabu ya matatizo ya uzazi kwa wanawake, tatizo la bawasili ya ndani na nje, pamoja na matatizo ya miguu kuwaka moto, kuvimba na kufa ganzi. Pia tunakuletea dawa iitwayo Mkambi. Hii ni dawa inayosaidia kutibu matatizo ya nguvu kwa kina baba, tatizo la tezi dume na tatizo la kisukari. Huduma hii tunatuma mikoa yote na nchi jirani kwa uaminifu mkubwa. Tabibu Mokiwa anapatikana Kucha Traditional Clinic iliyopo Mwananyamala karibu na Sheli ya Oryx. Uliza ofisi ya CCM kwa Kopa, utaona ofisi imeandikwa Kucha Traditional Clinic. Piga simu sasa kwa namba 0782933223 na 0712512023. Dawa hizi zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Afya yako ni jukumu letu, nyote mnakaribishwa.
Ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji, tumetoka kupumzika na hatimaye tunakwenda kutamatisha dakika zetu 60 za kuwa hapa kwenye Ulimwengu wa Kiislamu. Ni hapa hapa Channel 10 kilicho bora kabisa. Bado utakuwa nami Isa Mkalinga, ingawa tunapotamatisha kipindi chetu tumepata bahati ya kumwalika mwanachuoni mwingine. Kumbuka tu kwamba sehemu ya kwanza kwa maana ya nusu saa iliyopita tulikuwa tunaangalia faida za uchamungu. Kipindi hiki maudhui hii ya faida za uchamungu ililetwa kwako na Sheikh Isa Mtioli, huyu akitokea Mtwara, ambaye tumemruhusu aende akawai usafiri wa kurudi kwao Mtwara. Sisi hapa wacha tumalize nusu saa iliyobakia ili kutamatisha muda wa kipindi chetu. Sasa tumemwalika Sheikh Ahmad Muhammad Mawe, huyu ni mudir wa Al-Madrasatu Salikin. Madrasa hii iko maeneo ya Tandika katika manispaa ya Temeke hapa hapa jijini Dar es Salaam, na yeye anakuja na malezi bora ya Kiislamu. Sheikh Mawe, kwanza karibu sana.
Naam. Inshallah.
Tumezungumza kwenye Channel 10 Plus kule.
Naam.
Kule tuna kipindi kwa mtazamaji ni kuarifu tu kama hujawahi kubahatika kuona Channel 10 Plus, tuna kipindi ndugu kule, tuna Uislamu na Vijana, ambapo mwanzo wake ni siku za Ijumaa saa 3:30 asubuhi. Sasa Sheikh Mawe tulikuwa naye kule na leo tumemwalika huku ili tuje tutamatishe kwa pamoja hiki kipindi chetu cha Ulimwengu wa Kiislamu, maudhui leo akisema malezi bora ya Kiislamu. Sheikh, karibu sana. Karibu.
Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tayyib.
Alhamdulillahi alladhi wakafa. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa. Amma ba'du. Ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazza an hasri al-uquli takammula. Arsala fina Ahmad al-Haqq qayyada nabiyan bihi qama al-wujuda wa qad khala. Allamana min kulli khairin muayyadin. Amma ba'du.
Wapenzi watukufu watazamaji, kama ilivyokuwa kanuni yetu kwa mara nyingine, siku nyingine tena leo tunakutana, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam. Naam.
Bila ya kutawilisha, tuende moja kwa moja katika malengo ambayo kwa leo hapa tunayaleta kuonesha malezi bora
Naam. Bora ya. Naam.
katika maisha haya. Kama tulivyosema, huwezi ukafaulu na maisha hayawezi yakaenda sawa endapo kama ikiwa wazazi watafeli katika malezi ya watoto wao.
Naam. Naam.
Tukianza na maneno ya Allah tabaraka wa taala, alitaka sisi tuwalee watoto wetu katika malezi yaliyokuwa mema.
Naam.
Hivyo kama kuna mtu ambaye hakustahiki kufundishwa malezi ni Bwana Mtume Muhammad.
Naam.
Lakini Mungu anasema, ya ayuha nabiyu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Maneno ya Qur'ani ni matamu kwa sababu ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, ambaye yeye ndio mlezi mkuu.
Naam. Naam. Mashallah.
Anamlea mtume wake Muhammad, anamwambia ewe mtume, qul li azwaji, kawaambie wake zako,
Sallallahu alayhi. Naam.
lakini wabanatika, pia uwe na shura na faragha ya kukaa nao mabinti zako, familia yako.
Naam.
Waambie nini? Yudinina alaihinna min jalabibihinna, wasisahau nguo kuvaa, manake wavae vizuri. Tunaenda kwa mujibu wa, yani tunafasiri kwa mujibu wa hali iliyo.
Naam.
Yudinina alaihinna min jalabibihinna, waambie wavae vizuri nguo zao, wajishushie vizuri shungi zao, wasio wanatembea kama wanavyotembea wanawake wa kisasa, mabinti zetu wanatembea kuwa kama hawajavaa.
Min jalabibihinna.
Hatuwezi tukatoboa katika maisha kama haya. Akasema Mungu tabaraka wa taala, dhalika adna ay yurafna fala yuudhaina, ili jambo la kuwa watavaa vizuri, watatembea vizuri, watakuwa na heshima nzuri, jambo hilo adna ay yurafna fala yuudhaina, ndo jambo lenye kupelekea watambulikwe kwamba hawa ni watoto waliotoka katika familia yenye thamani.
Naam.
Maneno haya anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nani alifaulu katika hii?
Naam.
Twende moja kwa moja, indana qissa, na hichi kisa ndo kitatusomesha darasa letu kuonesha namna gani mtoto anapopewa malezi yaliyokuwa bora inapatikanika faida ndani ya dunia yote.
Naam.
Tayib, mmoja alisema laisatil fatatu bimaliha wa jamaliha kalla wala bimafakhiri labai lakinaha biafafiha wa bituhuriha wa salahiha lizawjin wal abnai.
Allah akbar.
Binti sio yule ambaye nzuri sura wala sio mzuri wa mali. Binti ni yule ambaye biafafiha, ana ifa, ana haya, lakini yuko tahara, mabaya hayaendei. Huyu ndio binti, na hawezi binti kuwa hivi isipokuwa andaliwe, na sio yule wa barabara kama tulivyosema kule.
Kule sahihi kabisa.
Tunamkuta wapi binti huyu? Twendeni katika kisa maarufu ambacho kitakuwa kinatimiza kipindi chetu, na tutajitahidi tukipita kwa haraka haraka, kwa sababu tukisema tushereheshe ndogo sana, ndogo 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 sana, ndogo.
Kwamba nusu saa ni ndogo. Allahu akbar. Allahu akbar.
Katika wanachuoni ambao tunawafuata Afrika ni Imamu Shafi, Imamu Abu Hanifa, Imamu Al-Azam, Imamu Malik, Imamu Ahmad na wengine wengi, lakini tunawafuata hawa. Hawa ndio wanashika madhehebu yetu sisi na tunaabudu kupitia kwa wao.
Naam.
Na mtu sasa hivi akijifanya kwamba yeye hana shekhe, basi fa sheikhu shaitani. Maana kuna vijana wa sasa hivi wao wana mashehe. Sasa wale tunawaacha.
Shehe wake TikTok.
TikTok.
Ati mtu anaona kupata kwenye TikTok.
Anatokutokika.
Ala.
Sijui unaweza kusema maneno haya.
Kutukutukika. Shehe mawe unanipiga mawe baba. Kutokutukika.
Umeshindwa kuyasema bana.
Hii ulianza kuhifadhi ni kutokutukika hii.
Yatokea tu. Lechilalo anasema hivyo. Mmoja katika miongoni mwa hawa wanachuoni wanne, al-Imamu Abu Hanifa.
Ukichukua historia ya baba wa Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, wengine wakasema Thabit Nu'man. Ukipita Thabit Nu'man au Nu'man ibn Thabit, baba wa Abu Hanifa yule ametuachia tukiwa na historia muhimu sana. Vipi? Mungu babu wa Abu Hanifa, yani baba wa Abu Hanifa, Mungu alimpa umaskini kwa sura ambayo ilifika kuna baadhi ya masiku anakosa hata chakula leo. Watu wa tarehe wanasema istaiqadha yawman wa huwa ja'i'un kadat batnuhu tataqatta'u min al-ju'i fawasala ila al-hadikati al-muthmira wa akhadha at-tufahata wa akala nisfaha. Ameamuka siku moja baba Abu Hanifa ana njaa, jana hakula, kahesabu tungo kule. Watu wa kusini wanasema hivyo rahimahumullah.
Wanasemaje?
Ukisikia mtu jamaa anahesabu tungo maana yake ameala bila kula.
Ala.
Watu wa kusini huko kwetu huko rahimahumullah.
Huko.
Huko. Huko ukisikia ukipita barabarani ukikuta chupa usiiguse.
Ala.
Inakuambia umenigusia nini?
Mpaka leo mambo haya yapo?
Yapo shekhe.
Kilwa hiyo. Ala.
Yule siku moja amelala ameamka hali ya kuwa na njaa. Kadat batnuhu tataqatta'u min al-ju'i. Tumbo lake lilikaribia kuwa linakatika michango chango kwa sababu ya njaa.
Allah.
Alipoamka asubuhi sasa akaona aanze kutafuta chakula kwa hali yoyote, lakini mcha Mungu, mja wa Allah. Akafika mahala akakuta bustani ina matunda, akachukua akaanza kula. Wakati amechukua tufaha, tunda lile, amekata nusu, amekula nusu liko mkononi, yanamjia mbele ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Inamjia mbele maneno ya Allah tabaraka wa taala ya kwamba usichukue kisichokuwa haki yako.
Allahu akbar.
Lakini nusu ameshakula. Alisema maneno haya Abu Hanifa baba Abu Hanifa ya huzuni mno. Alisema kaifali akhudhu ma laysa min haqqi fakana lizaman an asta'dhina sahiba albustan awalan madha asa an af'ala al'ana faqad akaltu haraman laysa min haqqi. Anasema vipi mimi nichukue kitu kisichokuwa haki yangu? Ni lazima nimtafute mwenye shamba hili nikamuombe radhi na nisamehe mimi kwa hiki ambacho nimekifanya ili niende salama kwa Mola wangu.
Allahu Akbar.
Sasa hivi nani anafanya hivyo?
Hakuna shekh. Hakuna shekh.
Wakati nakuja huku kofia ilidondoka.
Ala.
Basi kuna jamaa walisimama akifikiri kifurushi cha pesa. Walivyoona kofia ya shekhe wakasema, ah, shekhe kofia hii.
Allahu Akbar.
Abu Hanifa, baba Abu Hanifa amekata tunda nusu, anashindwa kumalizia kwa sababu amemkumbuka Mwenyezi Mungu kwamba ninachokula sio haki yangu. Akaenda kwa sahibul bustani, mwenye shamba lake, akaonyeshwa. Alipofika akagonga mlango, katoka yule bwana mwenye shamba. Alipotoka nje akamwambia, bwana, mimi nisamehe, tunda hili mimi nimekula kwa njaa, lakini nimekata wakati ninakula kabla sijalimaliza nimekumbuka kwamba hili tunda si katika haki yangu, naomba unisamehe. Yule mwenye bustani na yeye akaona amtingishe. Unajua maana ya kutingisha, anamtisha tisha hivi.
Ala.
Akamwambia lan usamihaka abadan bihadhihi tufaha wa saujadiluka bihadhihi tufahati yauma alqiyama.
Oh.
Nakwambia sitokusamehe kabisa.
Mambo yamefika kiyama tena.
Ameshafika huko. Amefikisha Bairuti. Amefikisha huko Sidratul Muntaha. Akamwambia sitokusamehe kabisa, nataka tukatengeneze hoja tukajadiliane mimi na wewe kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa hii haki ambayo umenichukulia. Mtu mwanachuoni, mcha Mungu, mtu wa Mungu, ukimwambia maneno kama haya, yule baba Abu Hanifa akabaki pale mlangoni katika ile nyumba, na yule mwenye nyumba akarudi ndani akasema, mimi sitoki hapa mpaka unisamehe au nifie hapa hapa.
Subhanallah.
Alipotoka nje kwa mara ya pili anamkuta bado uko pale. Akamwambia, vipi, mbona umebaki hapa? Akasema sitoki, unisamehe au mimi nife hapa hapa. Basi sitoki, bwana nife hapa hapa. Yule Akamwambia, arju an tusamihani wa saafalu ayya shay'in tatlubu wa akunu fi khidmatika ma huyitu, ninaomba bwana unisamehe, niko tayari kufanya lolote hapa utakaloliona linafaa nifanye, nitafanya, lengo nipate msamaha. Niko tayari hata kama ukiniambia maisha yangu wote yabaki hapa, nisamehe. Yule bwana akamwambia, usamihuka bishartin wahidin wa huwa an tatazawaja ibnati, faajaba ala alfauri.
Allahu akbar.
Akaambia niko tayari bwana, mimi nikusamehe na kusamehe, lakini kwa sharti.
Kwa sharti.
Sharti yenyewe nataka na binti yangu mundani umuoe. Vijana wa sasa hivi tukiambiwa hivi vipi? Kwanza umekosea, alafu hapo unataka kupewa tunu hii.
Zari. Hilo zari
Faajaba ala alfauri, zari. Wanasema zari la mentali.
la mentali.
Vijana wa sasa hivi wanasema hivyo, vijana wa 2000. Wanasema zari la mentali. Wanasema hivyo. Akaambia niko tayari. Niko tayari. Ajaba ala alfauri. Kajibu kwa haraka tu. Yule akamwambia kaifa tujibu ala alfauri? Mbona jibu kwa haraka, umemjua binti yenyewe? Umemuona? Akasema sikia shekhe, mimi muda kuwa nimetaka msamaha, hata kama sijamuona binti niko tayari, lengo mimi nisamehewe.
Nisamehewe. Allahu akbar.
Akamwambia sikiliza, binti yangu ana sifa si nzuri sana, na zisikilize. Akaambia inna ibnati kafafatun bakamaun dhammaun qaida, binti yangu ana sifa si nzuri. Akaambia kwanza kiwete, kiwete, lakini pia pofu, alafu pia asikii.
Kiwete, kipofu, kiziwi.
Kiziwi.
Subhanallah.
Sijui mke huyu namuoaje?
Maneno hayo hapo pana hekima kubwa hiyo.
Manake huyu mwanamke kama huyu ukiambiwa hivi, ina maana huyu si mwanamke wa kupanga naye mipango. Kwa kweli yule Thabit Nu'mani lilimwishia pozi kidogo, vijana wa sasa hivi wanasema hivyo. Lakini afanyeje? Yeye yuridu musamaha.
Yeye anataka msamaha.
Akaambia kabiltu. Akamwambia ukikubali kumuoa binti huyu, mahari nitatoa mimi mwenyewe baba.
Allahu Akbar.
Akasema nimekubali. Haya, ndoa ikapita haraka haraka, Hakuna cha kumuona.
Hajamuona?
Ndoa ikapita haraka haraka, na wala yule bwana wala hakualika watu. We mtangazaji, mke kama utamwalika rafiki yako
Unakwenda kuoa kipofu, kiziwi, kiwete, unamtangazia nani?
Kwa hiyo hakumwalika mtu yote, kaenda peke yake jioni, ndoa ikapita. Tunakwenda kwa haraka haraka kwa kutegemea kipindi.
Naam.
Sasa baada ya kupita ndoa, baba mkwe anamchukua mkwewe, wanakwenda sasa kwenda kumuona bi harusi wake. Alipofika mlangoni, yule baba mkwe akamwambia, chumba cha mke wako hichi, ingia, mimi na wewe tumeagana. Abu Hanifa alipoingia kule nini Thabit Nu'man anakuta yule mke amefunikwa kama kanuni yetu.
Naam.
Lakini bado fikira yake ipo kule kule kwamba huyu asikii, Uziwi uwete, nafanyaje?
Uziwi uwete.
Alipofika yule bwana akasema, mimi natawasali ila Allah. Akasema Nu'man, assalamu alayka ya zaujati. Anasikia sauti nasema, wa alayka assalamu ya ghabbata aini wa qurrata aini. Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Bwana amestuka kwa sababu alichoambiwa na anachokikuta Tofauti.
Tofauti.
Anasema walaqad sami'tu sautan lam asma'uhu mundhu ma waladatni ummi.
Allahu akbar.
Niliisikia sauti ni nzuri, ile sauti sijapatapo kuisikia tokea aliponizaa mama.
Allahu akbar.
Subhanallah.
Sauti ya kiwete, kiziwi.
Ya kiwete. Akasonga mbele, akamshika hivi, anamnyanyua. Makesi alisikia kiwete.
Kiwete.
Akanyanyuka. Aliposimama anaukuta mkuki wa maana.
Shehe watandika.
Allahu akbar. Anaukuta Figa, English figure.
Twiga. Anakuta twiga amesimama.
Twiga kasimama, Amesimama twiga wa maana.
kabisa. Allahu akbar.
Kwa sifa zote, maanake makamati yametimia.
Ala, Rasti, Bayati na Hawandi.
Bayati na Hawandi Zote Bayati Hussein hizo zimetimia.
Zote zipo.
Bwana anashangaa. Sasa akatoa
hijabu yake.
Allahu Akbar. Akiangalia anakuta ule mwanamke ana macho kuwa kama ni hurul aini ambaye kashushiwa yeye.
Subhanallah.
Akimtazama hivi amekwisha pozi.
Subhanallah.
Akamwambia abuka kadhabun, Abuki kadhabu, baba yako wewe ni muongo.
babako mwongo.
Mwanamke akamjibu akasema la, baba yangu si muongo. Kwa nini? Akasema naam, baba yako alisema wewe kiwete, kiziwi, pofu.
Pofu.
Mbona nakuta hivi? Sikiza maneno haya alosema huyu binti. Haya maneno ndo yatufungie kipindi chetu. Haya maneno yatufungie kipindi chetu.
Kweli kabisa
Ni faida ya kumlea mtoto katika malezi yaliyokuwa mazuri, unapata watoto kama hawa. Alafu baadaye tunakuja kupata faida ya kumpata Abu Hanifa Nu'man. Amezaliwa na mama huyu.
Mama yake huyu Kwa baba yake Thabit.
Ndio huyu. Akasema babangu amesema mimi ni ziwi. Limadha? Akasema lam asma abadan ma yughdhibu rabbi. Babangu mimi amenilea malezi ambayo kuto kusikia na kusikiliza kila kitu ambacho Allah kinamchukiza. Maana yake masikio yangu hayajawahipo kusikia kitu ambacho Allah kinamchukiza. Ndio uziwi wenyewe huo.
Subhanallah.
Aswalie Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Akamwambia tena, leo tuangalie mabinti zetu na watoto wetu wanavyovisikiliza.
Ndio.
Kipindi hakitoshi. Lakini aliposema bakama lam atakallamu qattun ma yughdhibu rabbi, hata siku moja baba yangu mimi amenilea katika malezi ambayo kuto kuzungumza vitu ambavyo Mola wangu vinamchukiza.
Allahu Akbar.
Ndio bubu alokusudia baba huu, sio kama sisemi, nasema. Leo angalia mabinti zetu. Binti utakuta mdogo tu, lakini anakuambia mtu kama wewe mtu mzima, kama mimi mtu mzima, unamkataza jambo anakuambia nisikilize, nitakuchamba wewe na nitakuchafua hata kama ulioshwa na maji ya Zamzam hautoosheka.
Subhanallah.
Lakini ukiangalia yule mtoto mdogo tu, nini yale tulisema malezi katika wiki iliyopita. Akamwambia kaida, baba yako amesema wewe ni kiwete. Akasema naam, la amshi illa fima yurdillah, sijawaipo kutembea mimi isipokuwa katika sehemu ambayo Allah anaipenda.
Subhanallah.
Haya yote yamepatikanika ni kwa faida ya malezi mema ambayo yule mzee Sahibul Bustan alivyomlea binti yake. Kwa hiyo Thabit Nu'man anampata huyu mwanamke kupitia huyu, kwa sababu mwanamke ni mwema, ni madrasa, na baba ni mwema, anapatikanika mtoto mwema, naye ni Abu Hanifa. Mpaka hivi leo sisi tunatamata
na yule mkwe mwenye bustani, Sahibul Bustani, alipomuona yani kile kitendo cha kwenda kuomba msamaha, akasema huyu mtu mwema.
Naam, naam, Huyu mtu mwema.
Asingelikuwa mwema asingekumbuka jambo la kuja kuomba msamaha.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo alimpata kwa sura hiyo. Kwa hiyo hata na sisi hebu tujipambe na sifa njema.
Naam.
Sifa njema ndizo zitakazotuweka hapa, ndizo zitakazotutoa hapa. The way tutakavyokwenda ndivyo tutakavyochukuliwa.
Sahihi.
Wallahi somo zuri sana hili. Somo zuri kweli kweli. Tuna dakika 3 za kufungia kipindi.
Tayib. Tumeona katika kisa hichi.
Naam.
Na yale yote ambayo tumeyaeleza, kama ikijulisha kitu, inajulisha kwamba ili tuweze kupata familia bora, ili tuweze kupata maisha yaliyokuwa bora, tujiekeze katika kuwalea watoto wetu vizuri. Malezi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuacha nayo. Mtume alikuwa na dua yake hii, hebu tuisome hii dua ambayo itakamilisha kipindi chetu. Alikuwa anasema hivi, yani ni madhara ya kupata mke asiyokuwa mwema na mme asiyokuwa mwema, ambaye mtazaa watoto wasiokuwa wema. Alisema maneno haya: Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i wa min zawji tushayyibni qabla almashibi wa min waladi yakunu alayya rabba wa min khalili makirin ainuhu tarani wa qalbuhu tar'ani in ra'a minni hasanatan dafanaha wa in ra'a minni sayyi'atan adha'aha. Haya maneno naomba niyafasiri tumalize kipindi.
Bila shaka.
Mtume katika dua yake alikuwa anaomba, ya Rabbi, ninakuomba sana ya Rabbi, kwanza nakuomba ya Rabbi uniepushe na jirani mbaya. Na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu asitupe majirani wabaya.
Amin.
Dua ya pili akasema, ya Rabbi usinipe mwanamke tushayibni kabla almashibi, mwanamke ambaye atanitoa mvi kabla ya muda kutoka mvi. Sasa hivi anatoa mvi kwa vile vitendo vyake vile.
Mwanamke anatoa mvi kumbe.
Huyu mwanamke wenyewe si yakuwa kama huyo mama Abu Hanifa.
Wacha bwana.
Huyu mwanamke wenyewe si ndio hivyo muuni muuni, umemwokota njiani kwenye TikTok, kwenye kutikitikoka, Google ndio umemwokota mule yani.
Kwenye TikTok. Kwenye nini? Kwenye Google.
Huyu mwanamke lazima atakutoa mvi. Na nakuambia ndugu yangu mtangazaji wangu, mashallah, Mwenyezi Mungu akupe baraka.
Allah. Amin.
Nakuambia fanya utafiti katika misikiti, mfano kama siku za Ijumaa, watu wa makanisa nao waangalie makanisani Jumapili, waangalie mule. Ukiona wakati mtu anatoa hutuba, mtu anasinzia hivi, huyu
Yaani huku anayetoa khutba, huyu anayesikiliza anasinzia.
anasinzia, basi jua huyu anaye mwanamke ambaye shayabahu kabla almashibi, maana yake nyumbani siku nzuri, huenda ameshakula makofi na mkeo usiku. Huenda huyu amepewa likizo kidogo, tunazungumza na wakubwa, kuna malikizo majumbani mwa wiki moja ya mwezi.
Ndio.
Huenda huyu ili kwenda bichi anapewa masharti. Kwa hiyo anakuja msikitini ana mazonge kibao. Kwa sababu gani? Kule nyumbani hakutoka vizuri.
Hakuko sawa.
Ndio maana Mtume akasema, wamraatin tushayibuni qabla almashibi, ya Rabbi niepushe kunipa mwanamke ambaye atanitoa mvi kabla ya wakati wa kutoa mvi. Kadhalika na mwanaume ambaye atamtoa mvi mwanamke kabla ya muda wa kutoa mvi. Alizungumza akasema na mtoto, Mungu niepushie mtoto ambaye atakuwa kwangu mimi yeye ni baba. Wako watoto sasa hivi, subhanallah, tutakuja kuzungumza siku moja birrul walidaini. Wako watoto ambao hali yao si nzuri. Mtu baba yake anamuita todingi, anamuita mdingi, anamuita hivi. Kwa sababu gani? Malezi ambayo aliyapata si mazuri. Ikiwa malezi yako ni mazuri, huwezi baba yako kamuita dingi.
Ngoja Sheikh, kabla hujamaliza hiyo dua, Mtume sallama anatufundisha kwa wale ambao bado hawajaoa, ili wakioa wapate mtu wa namna hiyo.
Naam.
Lakini sehemu kubwa ya wanaotusikiliza tayari wana familia. Hawa ndio kama chaka washaingizwa chaka tangu huko. Wanafanyaje?
Hawa wanatakiwa kujiombea dua.
Wanaombaje dua yao?
Dua ni kuomba Mwenyezi Mungu nibadilishie kizazi changu, tabia ya kizazi, tabia ya mke wangu, tabia ya mme wangu.
Abadilishe tabia za kizazi chake.
Kwa sababu gani? La yazalu ni anasema la yazulu alqadaru illa bidua, yani hakuna kitu kinachoshindikana katika dua. Kwa hiyo huyu ambaye aliokuwa shakosea anaweza kujirekebisha na kurekebisha mazingira kwa kuomba dua. Hebu aiombee familia yake, kwa sababu wako walitokea kama hao, lakini Allah tabaraka wa taala wakamuomba na Allah akabadilisha mazingira ya familia ikawa mzuri. Tutakuja kusema siku nyingine katika hili.
Inshallah. Sasa leo kipindi chako hiki bwana, umekula dei waka leo. Maanake umekikutia kati.
Naam.
Sasa na mimi ili somo nalitaka zima.
Inshallah.
Kumbuka kule kwenye Channel 10 Plus kule Uislamu na vijana, wiki mbili mfululizo tukizungumzia vipi tunaipata, tunatengeneza familia bora ya Kiislamu.
Naam. Familia. Naam.
Sasa nataka wiki ijayo, sio nataka, naomba na Allah tuwafikishe wiki ijayo hapa hapo Ulimwengu wa Kiislamu tuje pige lile somo kwa ukamilifu wake.
Naam. Sawa. Sawa. Naam.
Kule umepiga mawe kweli kweli.
Sawa, inshallah.
Kule atafuti mwanamke kwenye TikTok.
Basi. Atafuti. Ukitafuta pale utafeli.
Mimi nikushukuru sana.
Inshallah, shukrani.
Nikushukuru sana shekhe wangu. Nafikiri sasa urudi
Inshallah. Inshallah.
ukajiandae zaidi na masomo ya kesho asubuhi ili vijana wasome.
Inshallah. Basi hamna shida.
Nakushukuru sana mwalimu.
Inshallah.
Shukran, shukran. Mtazamaji, leo tulikuwa na mada mbili. Kumbuka tulikuwa na Ustadhi Isa Mtioli kule mwanzo, yeye akizungumzia faida za uchamungu, na hapa tunatamatisha kipindi chetu kwa kumsikiliza Sheikh Ahmad Muhammad Mawe, yeye akizungumzia malezi bora. Kwa hakika mimi ninayo imani kubwa kwamba masomo haya yamekufikisha eneo ambalo nasema kwenye familia yangu ama mimi mwenyewe kuna kitu natamani. Ukiangalia malezi bora, ukiyapatia malezi bora, unakuja kutumbukia kwenye uchamungu. Ukiwa mcha Mungu lazima utayapata malezi bora kwa familia yako. Utaona namna ambavyo vipi umwandae mke, ukishampata mke Vipi umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wiki ijayo sasa ndo na shekhe hapa tunakuja kuizungumza namna ya kuitengeneza familia. Kuna dua zake hizo. Sheikh kaniambia mpaka kitandani kuna dua. Wewe muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe wiki ijayo inshallah, tuje tupate haya mawe kutoka kwa Sheikh Mawe. Mimi ni Sam Kalinga, billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutana na Tabibu Mokiwa kutoka Kucha Traditional Clinic tunaotibu magonjwa kwa kutumia dawa zinazotokana na mimea asili. Tunakuletea dawa iitwayo Mviru. Ni dawa ya mmea asili ambayo inasaidia matibabu ya matatizo ya uzazi kwa wanawake, tatizo la bawasili ya ndani na nje, pamoja na matatizo ya miguu kuwaka moto, kuvimba na kufa ganzi. Pia tunakuletea dawa iitwayo Mkambi. Hii ni dawa inayosaidia kutibu matatizo ya nguvu kwa kina baba, tatizo la tezi dume na tatizo la kisukari. Huduma hii tunatuma mikoa yote na nchi jirani kwa uaminifu mkubwa. Tabibu Mokiwa anapatikana Kucha Traditional Clinic iliyopo Mwananyamala karibu na Sheli ya Oryx. Uliza ofisi ya CCM kwa Kopa, utaona ofisi imeandikwa Kucha Traditional Clinic. Piga simu sasa kwa namba 0782933223 na 0712512023. Dawa hizi zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Afya yako ni jukumu letu, nyote mnakaribishwa.